Kama sote tunavyojua ni utaratibu wa kawaida kabisa. Wizara yetu katika mazao yote ambayo tumekuwa tukiyasimamia, tumeweka utaratibu kwamba kila msimu unapoanza, yani misimu ile ya mavuno inapokaribia kuanza, huwa tunafanya mikutano ya wadau mbalimbali kwa ajili ya kuzungumzia masuala yanayohusiana na zao husika. Mwezi huu tulikuwa tumepanga tarehe 26 tungefanya mkutano wa wadau wa zao la kahawa ambao ungefanyika Dodoma, na tulitaraji kwamba tungezungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na hayo swala la kahawa. Lakini pia mwezi wa 4 kuna mikutano kadhaa ambayo tungeifanya hasa katika mazao ya pamba, korosho na mazao mengine mengi ambayo tumeweka utaratibu kwamba kabla msimu haujaanza lazima kuwe na mikutano ya wadau ili tuweze kuzungumza. Hasa kutokana na hili janga la kitaifa na la kimataifa ambalo limejitokeza la ugonjwa huu wa corona, tumeona ni vyema mikutano yote ya namna hiyo ya wadau iahirishwe. Kwa hiyo hatutakuwa na hiyo mikutano katika kipindi hiki cha zaidi ya mwezi mmoja. Sasa katika kipindi hiki ambacho hii mikutano yote imeahirishwa, tunazitaka taasisi zetu zote zinazowajibika na usimamizi wa mazao hayo zitayarishe taratibu na maandalizi yakamilike, na tutatangaza namna watakavyoweza kufikisha hizo taratibu kwa wadau na namna wadau hao watakavyoweza kushiriki katika kujadiliana. Mikusanyiko mikubwa ni hatari kwa ugonjwa huu, na sisi sote kama serikali tumesema lazima tuendelee kuzuia mikusanyiko mikubwa. Kwa hiyo basi mwezi huu wa tatu, mwezi wa nne hakutakuwa na mikutano ya wadau wa mazao mbalimbali.